Mimi kwa vipindi vinne bora zaidi, kipindi cha kwanza kabisa naungana na Serge Lumo, lakini pia Mfaume. Kilikuwa ni kipindi pia ambacho nimeshiriki kufanya katika siku kadhaa, kipindi cha Musabaka. Musabaka nakitambua kama kipindi bora kwa sababu pia mwamko wa watu ulikuwa ni mkubwa sana, lakini pia kilikuwa bora kwa sababu kilikuwa kina zawadi laki, sio kitu kidogo. Kwangu pia Musabaka kinakwenda kama kipindi namba 1, lakini kipindi namba 2 ni ndani ya nyumba ya Mtume. Kwanza mimi bila Shabaka kutaja changamoto ambazo zilipatikana kwenye kipindi kile, kiukweli nimekifuatilia kipindi kile na sikufahamu kama kulikuwa na changamoto kama hizo. Niliona tu nikajua labda ni mapendekezo ya kuamua kuhamisha location basi, lakini sikuona hizo changamoto. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kipindi namba 2 kwangu. Kipindi namba 3 ilikuwa tamthilia ya Subira. So pia ni kipindi ambacho kimeweza kutuletea aina mpya ya wafuatiliaji, wapenzi wa tamthilia, kitu ambacho hatukukuwa nacho sisi Africa TV. Lakini kipindi changu cha 4 kilikuwa ni Bayinat, kwa sababu kwanza kilikuwa kipindi ambacho kinahusisha masheikh zaidi ya mmoja. Nadhani ndio kilikuwa kipindi pekee kinachohusisha sheikh zaidi ya mmoja kwenye Ramadhani hii. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee pia upekee ule ulinifanya au unanifanya nikiweke katika orodha ya vipindi ambavyo vilikuwa bora zaidi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Cha kwanza kabisa kwenye changamoto kubwa ambayo tukutana nayo kwenye Ramadhani, hususan mimi binafsi, mimi nilikuwa ndiye msimamizi wa tamthilia ya Subra, kwa maana nilidirect tamthilia ya Subra, niliiandika na kuidirect. Kwa hiyo katika changamoto kubwa sana ambayo nilikutana nayo, kwanza ni tulifanya tamthilia ya Subra ndani ya muda mfupi sana. Tulilazimika kuifanya tamthilia yote ndani ya muda mfupi. Tunafahamu tamthilia ile ilikuwa na sehemu 30, lakini zilifanyika ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ratiba ilikuwa tight sana, kwa sababu washiriki kila mtu ana ratiba yake. Alafu tuna target pia kwamba lazima tamthilia mpaka ufike muda fulani iwe tayari imeshakamilishwa kutengenezwa yote. Kwa hiyo ilikuwa ni ratiba moja ngumu sana, unalazimika kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 7 usiku, asubuhi tena kesho mpaka 7 usiku, asubuhi mpaka 7 usiku. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ilikuwa ni changamoto kubwa sana sana sana, ambayo kiukweli mpaka nimekuja kukaa kuiangalia Subira baada ya uzalishaji nikasema alhamdulillah, tamthilia angalau imeweza kutoka vile ambavyo tulikusudia, japo kuna changamoto ndogo ndogo ambazo pia ni sababu ya changamoto kubwa kama hizo ambazo nimeweza kuzitaja. Ayubu Mgema aliuliza swali zuri kuwa niliwezaje pia kuandika tamthilia, nikutana changamoto gani au ugumu gani katika kuandika tamthilia ambayo ina sehemu 30 lakini haikuonyesha mwanamke. Ni miongoni katika sera zetu Africa TV, hatuonyeshi mwanamke kwenye TV kwa kuonekana kwa sura, umbo au namna yoyote ile. Changamoto ilikuwepo, lakini kwenye kufanya kazi za sanaa, basi wewe unaifanya hiyo kazi ya sanaa ili kuwa bora ni kuwa na uwezo wa kuifanya katika mazingira yoyote ile bila kujalisha kikwazo gani. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa la kawaida tu, kwa sababu tulilazimika kufanya hivyo. Kwa hiyo ilibidi tufanye sanaa kwa kuzingatia mazingira. Kwa hiyo ndugu yangu Ayubu Mgema, ilikuwa jambo zito, lakini sio zito sana, kwa sababu ile ni kazi ya ubunifu. Kwa hiyo unapobuni ukiweza kupewa limitations ya kwamba utakuwa ubuni kwa mipaka hii na hii na hii, inakuwa sio jambo zito, inakuwa jambo jepesi tu.